Mmoja kati ya watangazaji bora kabisa wa kike ambao wamewahi kutokea kwenye entertainment industry Tanzania, Fatma Hassan aka Fetlicious kwa Fee Dj Fetty atangaza rasmi kurudi kwenye kazi yake ya utangazaji. Dj Fetty alitangaza kustaafu kazi yake ya utangazaji miaka miwili iliyopita na kudai kwamba anataka kujikita kwenye biashara na kufungua duka lake la nguo linalofahamika kama Fetlicious Street Look, duka ambalo limemweka bize na kumfanya awe mbali kabisa na tasnia ya utangazaji. Hatimaye Dj Fetty atangaza rasmi kurudi kwenye tasnia ya utangazaji. Kupitia Instagram ya Dj Fetty amezua gumzo kinoma baada ya kutease kuwa anaanza tizi la kurudi rasmi kwenye utangazaji. Mmoja kati ya post alizoweka kwa Fetty kwenye Instagram yake aliambatanisha na caption iliyosomeka kwamba tizi limeanza, you want me back, weka likes zikifika 1000, mama la mama hewani. Cha ajabu ni kwamba ndani ya lisali moja post hiyo ilikuwa na likes zaidi ya 11,000. Unaweza kugundua ni jinsi gani mrembo huyo mwingi wa swags na flow za kinyama alivyomisika kwenye sekta hiyo. Fetty ni mmoja kati ya watangazaji ambao wamekuwa wakitajwa na baadhi ya watu kuhusu kujiunga na vyombo vipya vya habari vinavyomilikiwa na msanii Diamond Platnumz, Wasafi TV na Wasafi FM, ikiwa Simba himself alitusanua kwamba ifikapo tarehe 25 vyombo hivyo vitakuwa hewani. Swali ni Fetty kujiunga na Wasafi ama kurejea nyumbani Clouds FM? Endelea kusubscribe kwenye channel hii hapa ya SamMisago uendelee kupata updates zote ndani na nje ya Tanzania.